Mungu anijalie nije nifaulu katika michezo kuliko hata shuleni. Vyote vina umuhimu, lakini hasa hasa napenda mimi nifanikiwe kwenye mpira. Matarajio yangu napenda nifanikiwe kwenye mpira, nije niwe mkubwa, nijulikane, niwe maarufu.
Jamal Nasr Hamis ni kijana mdogo anayesoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mwanakwerekwe C na anawakilisha mitazamo ya vijana wengi wanaochipukia au kukulia kwenye makuzi yanayohusisha kufanya chaguzi kati ya shule na mpira wa miguu. Hii inathibitisha kuwa asilimia kubwa ya waliofanikiwa kwenye kabumbu Tanzania waliipa kisogo shule na kujikita kwenye michezo, lakini inaacha funzo na majuto baada ya kuona kundi dogo la waliochagua elimu na mpira wa miguu ndio wanaotumikia tasnia hii, lakini wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kubadili mitazamo ya kizazi cha sasa wanaotaka maisha ya mkato. Na ndiyo maana Shirikisho la Soka Afrika CAF imekuja na mradi huu kwa shule za Afrika ujulikanao kwa jina la CAF African Schools Program.
Tunataka wanafunzi waweze kushiriki katika mpira, na under schools program yamaanisha pia kuwa wale ambao watakuwa watenda kazi katika mpira tunawapa nafasi. Maanake tunataka kila mwanafunzi pale shuleni aweze kujumuika katika mpira.
Huu ni mradi wa maendeleo ya Shirikisho la Soka Afrika CAF chini ya maono yake Dr. Patrice Motsepe, ambao unatoa fursa kwa vijana wa Kiafrika kushindana kwenye mpira wa miguu, wakiamini itawavutia na wengine wengi kusalia shule wakati wakitimiza ndoto zao za kucheza soka.
Target yetu ilikuwa nchi 54 zote ambazo ni members wa CAF. Lakini kama tunavyojua kumekuwa na nchi kadhaa ambazo zimekuwa na shida kidogo za siasa ambazo imesitisha shughuli za mpira. Kwa hivyo hiyo ndio ili affect number, lakini target ni kuwa nchi zote 54 ambazo ni washiriki wa CAF waweze kushiriki. Kwa wachezaji pia nambari imeenda juu. Tumekuwa na karibu milioni ambao walicheza. Alafu kwa young referees kuna 88 ambao walikuwa identified ambao wanakuzwa na department yetu ya marefa. Na tunatumai kuwa tutaona wachache ambao watakuweza kufuzu kuref katika finali.
Kufanikiwa kwa mradi huu kuna maana gani? Bila shaka vijana wanaolengwa hapa ambao ni chini ya miaka 15 wataweza kucheza mpira wa miguu huku wakiendelea kujikita na masomo yao darasani. Na hii ni kwa ushirikiano mzuri baina ya shule za Afrika na serikali za mataifa husika.
Swali la michezo na katika elimu yetu, katika mtaala yetu, ni swali ambalo kwenye mitaala yetu ni sehemu tangu mtoto akiwa ngazi ya maandalizi, kwa sababu kwenye mitaala mbinu ambazo tunatumia kufundisha mtoto katika ngazi ya maandalizi nyingi zao ni za michezo. Lakini pia anapokuja ngazi ya msingi, michezo inakuwa asilimia kubwa ina dominate katika kusoma kwake. Na serikali baada ya kuona umuhimu wa michezo, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa hai kimichezo mara nyingi anakuwa hai pia katika masomo yake ya kawaida. Sanaa za ubunifu wa michezo, ambayo hichi ni ngazi ya darasa la 4, hichi ni ngazi ya darasa la 7, lakini hivi vimeanza tangu darasa la kwanza. Kwenye mtaala wetu huu mpya ambao tumeanza, mwanafunzi anafundishwa michezo mbalimbali, na sio tu michezo ambayo tunasema ni hii current. Lakini kwenye mtaala wetu kwa mfano wa maandalizi, tunaanza na ile michezo ya tamaduni ya asili ya Zanzibar ambayo mtoto anaonesha na anashirikishwa na wanapewa muda wa kwenda kucheza michezo mbalimbali.
Zanzibar ni kiashirio chema kinachohanikiza kufanikiwa kwa mpango huu wa maendeleo ya soka barani Afrika kwa ngazi ya vijana.
Kwa upande wa Zanzibar mpaka sasa tunazo shule ambazo hazipungui 10 ambazo tumezianzisha katika kisiwa cha Unguja na Pemba. Kwa mfano kwa mjini hapa tuna shule ya Haile Selassie ambayo ina mchipuo wa michezo. Na ukienda pale vijana wapo ambao wanasoma. Lakini tunayo Kwerekwe C. Lakini kwa upande wa kaskazini Unguja tunayo shule ya Mkwajuni ambayo ipo, ambao wanafunzi wanasoma michezo. Kwa upande wa Pemba tunayo Mohamed Pindua, tunayo Chasasa. Zote ni shule hizi za michezo, lengo lake ni kuwajengea uwezo watoto Wanasoma elimu hii ni extra profession. Unasoma geography, unaweza kufanya degree yako ya uchumi, lakini uko vizuri kwenye michezo. Unaweza kufanya degree yako ya sheria, lakini uko vizuri kwenye michezo. Unaweza kufanya degree yako ya banking and accountants, but you are good in sport. Lengo ni kuwa na multi-talented student wakati wanapomaliza masomo yao. Mbali ya kuwa ni sehemu ya mitaala ambayo ipo mwanafunzi anafundishwa darasani. Mtihani wa darasa la 7 unapokamilika, tunao mchipuo ambao mwanafunzi anapeleka kwenye academy ya michezo. Anasoma masomo ya kawaida, kwa mfano anasoma geography, history, Kiswahili, English, lakini kuna na masomo ya michezo ambayo mchipuo wake ni wa michezo. Na Zanzibar tunayo advance ya michezo, yani form 5, form 6 wanafunzi wanakuwa wanachukua sports subject, lakini na biology na chemistry. Mara nyingi hawa wanakuwa ni wanafunzi wa science. Ile advance uchukue masomo ya michezo ni lazima uwe ni science, kwa sababu lengo la kuandaa hawa ni kuwa na makocha ambao ni wataalamu biologically and physical ya binadamu kama binadamu, kwa sababu michezo tunaocheza ni binadamu, aweze kuwa na utaalamu huo. Kwa unakuta tunaandaa vijana kutoka msingi maandalizi as a universal subject, anaingia mchipuo ambao ndio academy, anaenda kuspecialize sasa michezo, michezo, michezo. Form 5, form 6 anaingia ana specialize michezo kabisa. Kwa hiyo huwa anaweza kufanya kwenye digrii yake akawa mwandishi lakini wa michezo, kwa sababu ameanza kuisoma kwenye fani yake tangu alipokuwa O level.
Bora mpira tanueni uwanja, tanua uwanja sana. Bora mpira kama nilivyokuambia tena, narejea tena. Compactness na bana man to man marking.
Wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo pia wanavyo vituo maalum kwa ajili ya mpira wa miguu, ambapo vijana wako wanakuja shule kawaida, lakini wanao muda ambao wamepanga evening classes kwa ajili ya watoto kufanyiwa, kujengewa uwezo katika masuala ya mpira wa miguu, na si tu kupewa ile lecture darasani, lakini kwenye zile academy wanakuwa on field, wanakuweko uwanjani, wanafundishwa jinsi trick za mpira, wanafundishwa ufundi wa mpira na wanakuwa wanasoma. Kwa ile inawasaidia wakitoka kule wanakuja mashuleni, na shule kwenye mtaala wetu mitihani yao ipo, wanasoma masomo yao yapo, yanawasaidia sana kuwajengea uwezo na kuwa na wataalamu ambao ni wazuri.
Watoto wanakuja mazoezi na kurudi majumbani. Bado hatukuwa na uwezo wa kuwalaza kama kutengeneza hostel na vitu vingine, lakini zaidi wanakuja wengine tuwapatia elimu ya kuwasomesha kama hivyo.
Ni kituo cha mpira, lakini vile vile wana nafasi mbalimbali za kwenda kusoma skuli au tuition au chochote au madrasa, wako huru. Na niko very careful na mambo hayo kwa sababu niko ukamilifu kwamba na hawa waendelee kimasomo na waendelee kifutbol. Na football ya siku hizi imepanuka, ni elimu kubwa, inataka elimu vile vile.
Vyote vina umuhimu, vyote vinavyo umuhimu. Natenga muda wangu wa kutoka asubuhi mpaka saa 8 na kupo zangu shule. Nikirudi hapo napumzika kidogo nyumbani, na saa 10 ndo nakuja zangu kwenye mpira. Tunakuwepo tunafanya mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani siku zote tunapo, au siku nyingine tunapo siku Jumatatu tunapumzika.
Vijana wengi wadogo visiwani hapa vimewapa imani kubwa vituo hivi vya soka ili viwavushe kwenye kutimiza malengo ambayo yanachagizwa na kuvutiwa na vijana wa rika lao waliofanikiwa kuziwakilisha timu zao kimataifa.
Najisikia hapo nakuwa najisikia vibaya, na mimi natamani niwe kama wao au kuliko wao. Na mimi natamani je nionekane kwenye TV, nije nicheze mpira timu kubwa, nije niwasaidie wazazi wangu, niwasaidie kocha zangu. Namshukuru kocha wangu ananisaidia kwa mambo mengi tu, si mpirani pia mpaka nyumbani, mambo ya nyumbani, nikiwa na matatizo yeye ndo wa mwanzo ananisaidia. Kutokana na nyumbani pia hali iko chini.
Ukizungumzia Zanzibar, unazungumzia visiwa vyenye hazina kubwa ya vipaji vya michezo, hususan mpira wa miguu.
Kama ilivyo kwenye sekta ya utalii, na sasa ni sekta ya michezo ambayo inaifungua Zanzibar na kufanya kuwa ni mji ama visiwa ambavyo vitajadiliwa kwa wingi, hasa baada ya CAF kuamua kuleta baadhi ya mashindano yake kufanyika hapa visiwani Zanzibar.
Miongoni mwa mashindano hayo ni michuano ya mpira wa miguu kwa shule za Afrika ambayo ni mashindano mapya yaliyopo chini ya mradi wa CAF kwa shule za barani humo. Na hauishii tu kwa kuwafanya vijana wacheze mpira pekee, bali wauishi mpira katika nyanja tofauti ikiwemo afya, utawala na hata nyanja ya habari, hususan kwenye eneo la utangazaji.
Kwa hivyo tukipata commentator ambaye anajua wachezaji anasoma nao katika shule same, inafanya kuona mpira inakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo ni mchezo wa wanafunzi by wanafunzi. Kwa hivyo tunataka kukuza utendakazi pia, na tulianza na marefa na wale ambao wanataka kuwa wanahabari. Pia tunafanya safeguarding. Safeguarding ni kuhakikisha kuwa environment ambayo wanafunzi wanacheza ni safe kwao. Tutaki kuwa tumekuwa na matatizo ambayo watoto wakija katika michezo wanakuwa exposed kwa issues ambazo haiambatani na maadili. Kwa hivyo sasa tunazingatia hayo maadili katika tamaduni zote. Tunataka mtu yote ambaye atachagua kucheza mpira afurahie kucheza mpira na kuwe pia katika ile hali bora. Huwa tunajaribu kusema kuwa team manager, assistant team manager awe mwanafunzi kutoka kwa hiyo shule wa umri kubwa kidogo. Maanake sasa kwa mchezo kwa football championship wachezaji ndio chini ya umri 15. Lakini sasa kwa kukuza hiyo leadership hao ambao watakuwa leaders within mpira, tunaruhusu miaka 18, bora mwanafunzi bado awe assistant manager aweze kujua ni nini kinahitajika kuwa meneja wa timu. Kwa hivyo kuna maneno mengi ambayo yanaambatana, lakini schools program ni wale ambao wanaopenda mpira wazidi kubaki katika mpira.
Michuano hii ya soka inaingia kwenye msimu wake wa pili baada ya ule wa kwanza kufanyika nchini Afrika Kusini kwa mafanikio makubwa, ikishuhudiwa vijana wengi wakijitokeza kuanzia ngazi za kitaifa kwa nchi mwanachama, ngazi ya kikanda na hadi ya bara kwa ujumla. Kwa msimu huu, CAF imeonyesha nia ya kuifanya Zanzibar kwa mwenyeji wa fainali hizi, na mwanzoni mwa mwezi April imetuma timu yake ya ukaguzi kwa ajili ya kutembelea na kujionea miundombinu mbalimbali kwenye visiwa hivi kama inakidhi vigezo vya kuwa mwenyeji wa mashindano.
Wakaguzi wenyewe walikuwa ni wanne, na wakaguzi hawa kila mmoja amekuja na eneo lake ambalo amejaribu ku specify. Tuna mtaalamu Bwana Jason Melo ambaye yeye ni mkuu wa logistics zote ambazo zinahusu mashindano haya. Tunaye Bi Avon, yeye ambaye yupo katika masuala ya branding na mashindano haya. Tunaye Bi Sholile ambaye yeye anahusika na masuala ya safety and security kwa upande wa CAF, lakini na Bwana Salah ambaye anahusika na masuala ya usafiri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haukuwa ukaguzi rahisi kwa sababu umekwenda kugusa katika maeneo yote manne hayo, lakini tunashukuru kwa kile ambacho nimekizungumza mwanzoni, namna Zanzibar inavyokwenda, inavyobadilika, inavyokuwa kiuchumi, miundombinu inavyoboreshwa. Kiukweli tunasubiri ripoti ya mwisho itasema vipi, ila kwa kile ambacho tumekifikia mpaka sasa, mazungumzo yetu baina yetu sisi na ripoti ya haraka ile ya wakaguzi, tunaona kwamba Zanzibar tumefanya vizuri, na kikubwa miundombinu, kwa tuna hotels zote zimekuwa approved, uwanja wa Amani nao na viwanja vile vingine vya Amani vya kwa ajili ya training na vyote vinaonekana vimekaa vizuri, hoteli kwa ajili ya kukaa team zimekaa usafiri. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tuna matumaini makubwa kwamba tutakwenda kuipata hii nafasi na Zanzibar itapata tiki ya blue.
Haya mashindano yanapa fursa wanafunzi, sababu kwanza yatawafanya watoto wengi kurudi mashuleni, sababu ili ucheze uwe unasoma. Kwa hiyo utapata faida itapatikana hapo.
Zanzibar tunazo academy, tunazo hizo shule. Na kuhusu mpira vijana Zanzibar, unaweza kusema kama ni reference ama ni kitu ambacho cha kujifunzia zaidi katika ukanda wetu wa East and Central Africa. Tuna vijana wengi, vipaji ambavyo vinatokea mashuleni, watoto wakiwa ni wadogo, na unaweza kuona hivi karibuni sisi Zanzibar tumekuwa ndo mabingwa wa ukanda wa East and Central Africa kwa timu za taifa za ukanda huu wa CECAFA wenye umri wa miaka 15. Hii inaonyesha wazi kwamba Zanzibar tunafanya vizuri katika mpira wa vijana.
Yaani tusiwe kwa Afrika tunamtaja Eto'o tu, tunamtaja na wachezaji wengine, lakini watajwe wachezaji Kutoka huku Pemba, kutoka hapa Unguja, kutoka Makunduchi, kutoka Matemwe, kutoka Kitogani, kutoka Kojani, watajwe wachezaji kutoka huko. Na naamini tutakaposhirikiana kwa pamoja na serikali na taasisi binafsi na fursa hizi ambazo zinakuja, tukizitumia vizuri, vipaji vya dunia vitatoka Zanzibar.
Lakini kufunga huku basi shukurani za kwanza ziende kwa rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu namna ambavyo amekuwa akiongoza Zanzibar na namna ambavyo amekuja kusupport miundo mbinu ya mchezo wa mpira wa miguu, haya sasa ndo matunda yake. Unajua, moja kitu ambacho kimeweza kutusaidia sana kama Zanzibar ni kuweza kuwa na uwanja wa New Amaan Complex, uwanja ambao umefanyiwa marekebisho na serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mheshimiwa Rais akiwa anasimamia hilo zoezi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mafanikio haya kufunga huko Zanzibar kumesababishwa na Mheshimiwa Rais.
Karibu mujionee uzuri kuhusiana na visiwa vya Zanzibar. Karibu mufurahie pamoja na kujivunia vipaji vilivyopo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Soka ni starehe hapa, michezo ni zaidi ya burudani hapa. Wenyewe wanasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Mgeni njoo, mwenyeji apone. Ni very famous msemo hapa. Yaani maana yake tumejijengea kama mgeni anapokuja anakuja na neema. Kwa sisi mashindano haya mwezi wa Juni kwetu tunaamini ni neema. Tutajifunza mengi na kwa sababu kwanza tutashiriki moja kwa moja. Fursa mbalimbali, mbali za fursa za kiuchumi ambazo zitakuwepo, lakini sisi kwenye michezo vijana wetu na vibe hili ambalo tayari amsha amsha wako nayo kwenye michezo, zitakapokuja timu hizi kushindana hapa ndani ya viwanja vyetu, maanake baadhi ya wakati unaweza kuwa unaangalia kwenye TV ukasema ah, si mambo ya nje hayo bwana, yatakuwa hapa, lakini utakapoona hapa ufundi ambao utakuwa unachezwa katika eneo hili itakuwa ni sehemu ya vijana kujifunza. Walimu wetu na makocha wetu hapa watapata pia sehemu ya kufunza ili waweze na wao kuwasaidia zaidi wanafunzi wao katika kujifunza.
Ni fursa kwa Wazanzibari, wana michezo kwa ujumla wake, kuona kwamba wanapokea ugeni, kwa sababu haya mashindano watakuja watu wengi wakubwa wa mpira Afrika, akiwemo rais mwenyewe Dr. Motsepe, lakini na magwiji wa mpira miguu Afrika kina Didier Drogba, kina Samuel Eto'o, pengine kina Jay-Jay Okocha, Nurdin Amrabat na wengine.
Tunatumai kwamba tutarudi hapa na tutaweza kuona ukarimu wa Zanzibar, na tunatumai pia nchi ambazo zimefuzu zitaenjoy kukua Zanzibar kwa michezo.
Fatma Abdallah Chikawe, Azam TV, Zanzibar.